Kama halmashauri ya wilaya ya Uyui tumeamua kutoa zawadi kwa wanafunzi kupitia matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha pili mwaka 2023. Hii ni kwa sababu tukilinganisha matokeo ya mwaka 2022, matokeo yetu kwa ujumla kwa mitihani yote miwili ya kidato cha 4 na kidato cha pili yana mabadiliko sana ukilinganisha na 2023. Kwa mfano, kwa mwaka 2022 sisi form 2 matokeo yake yalikuwa asilimia 77.35, lakini kwa mwaka 2023 matokeo yetu yalikuwa asilimia 84. Kwa maana yake kuna ongezeko kubwa hapo kutoka asilimia 77.3 tumekwenda mpaka asilimia 84. Sasa tukiangalia na form 4 na yenyewe tumebadilisha matokeo, tumepandisha kutoka asilimia 85 kwenda asilimia 88. Kwa hiyo ni badiliko kubwa ambalo sisi kama uongozi tulikaa tukaona kuna haja ya kuwamotisha walimu kupitia mazingira magumu ambayo wanayapata, lakini pia kuwapa moyo wa kufanya kazi kubwa ili kufanikisha utoaji wa elimu katika halmashauri yetu ya Uyui. Na kwa kutoa zawadi tulienda kimakundi. Tumetoa zawadi kwanza kwa wanafunzi waliofanya vizuri sana. Tuna mwanafunzi mmoja amepata division 1.7. Mwanafunzi yule anaitwa Anastasia Peter Ndahani, anatokea Idete Sekondari. Kwa yule tunampa 300,000 kwa kutambua mchango wake na jinsi ambavyo amejitahidi kufanikisha maendeleo mazuri na matokeo mazuri. Tukiangalia sisi kama Uyui tulikuwa hatujapata mwanafunzi mwenye division 1.7. Lakini bado huyu mwanafunzi mbali na kupata 300,000 anapata pia cheti cha pongezi, yani tunaita certificate of best performance. Certificate of best performance.
Tumetoka kutoa zawadi kwa baadhi ya walimu, watumishi na viongozi wa halmashauri kutokana na kufanya vizuri kwenye mitihani ya kidato cha pili na cha nne. Lakini kama halmashauri tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuboresha elimu. Kwanza, kuhakikisha tunapeleka huduma za elimu karibu na wananchi. Kwa tumejenga shule nyingi sana. Halmashauri ya wilaya ya Uyui ndio halmashauri ya shule nyingi za msingi kuliko halmashauri yote ya mkoa wa Tabora. Tuna shule nyingi sana zaidi ya 148, na mkakati wetu ifikapo 2025 ni kuwa na shule za msingi 200 ambapo sasa tutaweza kuwafikia wananchi kila mara. Na ukianza toka matokeo ya ufaulu shule ya msingi kila mwaka ufaulu wetu umekuwa unapanda. Pamoja kwamba tutakuwa kwa namba ya chini kutokana na alama fulani hivi, lakini sisi ufaulu unapanda kila mwaka, na kwa mkoa sisi ndio ufaulu wetu unapanda kila mwaka. Lakini pia ukienda kidato cha nne, kidato cha pili, hayo mambo yameendelea kuonekana.
Kwanza mimi nipongeze idara ya elimu sekondari ya halmashauri yetu. Ni mpango mzuri na unatoa mvuto kwa wanafunzi wengine wasichana. Kwa mara ya kwanza tunapata mtoto anapata 1 ya pointi 7 kama ulivyoona, na amepata zawadi ya 300,000. Kwa hiyo nitoe chachu kwa shule zingine zote ambazo ziko ndani ya halmashauri yetu, watoto wawe makini katika kufundishwa.
Kwa kweli tunawashukuru viongozi wetu, wataalamu wetu wa ngazi ya wilaya, lakini pia tunawashukuru watumishi wetu wa kwenye kata zetu, wale wote waliopata zawadi mbalimbali kupitia utaratibu wa ufaulu wa kidato cha nne. Kupata zawadi na vyeti sio jambo dogo. Niendelee kutoa hamasa kwa watumishi wetu, haswa kada ya elimu, waendelee kujipanga ili waingie kwenye mifumo za ushindani ili waendelee kupata zawadi mbalimbali kama jinsi wengine walivyopata leo.